Kuna wasanii kama ulioona wako na Diamond wanasema fanyeni kazi. Lakini kuna wasanii wengi sana mimi najua kila walichonacho ni wanaume wenzao. Uongo kweli yangu? Wewe mjini hapa si unajua msanii fulani na tajiri fulani. Si unajua? Taarifa zipo hazipo? Mtangazaji fulani si msanii fulani kaolewa, kapangishwa apartment na mwanaume mwenzake. Una wanafunga ndoa za geresha kuonekana nini mwanaume lijali. Uongo kweli? Sasa unaendesha Range Rover na wewe unakuja unanyanyua mdomo wako eti fanyeni kazi. Wewe umeipata hilo kwa kufanya kazi chumbani kumkata. Watch your back. Ni afadhali wale wanaoumia kutoka jasho na Mwenyezi Mungu anawabariki, ipo siku watainuka, kuliko wewe unayetumia shortcut way. Wewe huna tofauti, mtoto wa kiume unapata kwa kushikwa wenzako na kulala pazuri, jumba zuri, sijui swimming pool, sijui magari mazuri kwa na hata serikali inajua yote haya, najua. Ushaelewa? Alafu anajifanya kimbelembele tumefanikiwa. Kuna watu wanazugadi wamefanikiwa kupitia mziki, kumbe sio mziki. Kuna watu tu kwenye maisha haya mtu kafanikiwa kwa sababu ya ni jambazi. Lakini kafungua bana anazugia kwamba hizi anafanikiwa kwa hizi ba. Uongo kweli? Ile inaitwa utakatishaji. Nini? Utakatishaji wa fedha. Mtu mwingine kauza madawa kulevya huko. Kapiga hela, benki hawezi kuzipeleka, anafungua ba, unashangaa ba anauza bia 1500. Watu wanaingia bure pale wanakunywa tu. Kumbe anatakatisha nini? Alafu huyo kesho anasimama, fanyeni kazi. Mimi nimetokea pagumu, nimetokea pagumu wapi? Wakati una pagumu wapi? Kabla hujazungumza watch your back. Wewe une mwanaume unayezungumza eti umefanikiwa, umejituma sana, wakati una na wanaume wenzako, huna tofauti na mwanamke ambaye kanikuta mimi ni tajiri, kanikuta na mandinga na magorofa, nikamuoa kaja na kibegi chake, alafu kesho kutwa ananyanyua mdomo anasema wanawake wenzangu fanyeni kazi, wakati kila kitu kakikuta kwangu. Kwa hiyo na hawa waliosema fanyeni kazi, nyinyi wasanii, najua na wajua vizuri sana,